Akizungumza na kituo hiki kwa njia ya simu, Monde amesema ameamua kuacha masomo kwa kuwa haelewi darasani, huku mama mzazi Naomi Misalaba akidai kuwa mwanae alianza kukataa kwenda shule pasipo sababu za msingi.
Nilitoka kwenda shuleni. Mwalimu ambaye anaongea tu darasani anayofundisha sielewi.
Alipoanza kugoma nikamuuliza kwa nini uendi shule? Akasema mimi mama nimechoka. Kwa nini? Sielewi. Kwa nini uelewi? Si ni kwenda kufundishwa. Akakaa tu kila siku namwambia nenda shule. Hakuenda. Sasa akalikuwepo kaka kakake kanasoma hapo. Kakaja kumwambia wewe nenda shule kesho umeambiwa na mwalimu. Akaenda. Alipoenda akashinda huko huko. Aliporudi jioni akasema hivi, nimeambiwa kwenda na wazazi. Kesho yake tukaenda naye sasa. Tulipoenda hapo kwa mwalimu mkuu tukaanza kumueleza, kamuuliza kwa nini wewe usome? Sijui mimi kusoma. Wakaagiza sasa mwenye mgambo hapo wa kituo cha nani hapo Itenka B. Walipokuja hapo wakatubeba kwenye pikipiki watupeleka mpaka hapo kwenye kituo. Akaja kumuuliza huyo binti, sema sasa, kwa nini umekataa kusoma? Sielewi. Sema tena, ngoja niseme, amenipa mimba huyo jirani. Jirani ni nani? Akamsema jina. Eti akaniuliza na mimi, hebu mama njoo. Sasa huyo binti yako unamjua hivi ana mimba? Hamna, simjui. Nendeni sasa mkapimwe. Akasema twendeni tu huko zahanati. Wakanikataza mimi, akaenda na mtendaji wa kijiji alafu na mwanamgambo tu wakampeleka. Walipofika huko wakurudi wakasema huyu tayari ana mimba.
Mkuu wa shule ya sekondari Itenka Ndemela Magile akizungumza kwa njia ya simu amesema mahudhurio ya mwanafunzi huyo yalikuwa hafifu, hivyo aliamua kuwaita wazazi wake kisha kutoa taarifa kwa ofisa mtendaji wa kata hiyo baada ya binti huyo kukataa kusoma.
Huyo mtoto anaitwa Monde Mayombya. Sasa huyo mtoto baada ya kugoma shule, sisi hawaga tuna mamlaka ya kumbana sana, ilibidi nijipeleke kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata alipofika kule na yeye ile dalili na hali ya mtoto kugoma kusoma shule, ikabidi afanye kwanza vipimo vya mimba, ndo akabainika kwamba ana ujauzito, ndo akaanza kuchukua hatua moja kwa moja huko mpaka akamfikisha polisi. Nadhani mpaka sasa hivi kesi nahisi iko polisi.
Naye ofisa mtendaji wa kata ya Itenka Cleophas Anthony amekiri mwanafunzi huyo kukutwa na ujauzito.
Kilichotokea ni mimba kwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Itenka. Mhusika aliyetenda kitendo hicho tumemtambua na hatua za kuweza kumkamata zimeshachukuliwa. Ni baada ya kuwa tumemhoji kwa kina binti aliyepatiwa ujauzito, lakini baada ya hapo ilibidi tu, baada ya kuwa tumemkamata kijana aliyesababisha ujauzito, yeye mwenyewe alikiri wazi kwamba alitenda kosa hilo na amekuwa akishiriki masuala ya mahusiano na huyu binti kwa muda mrefu na mambo mengine ambayo yale yataja ikiwa ni pamoja na kumlaghai kwa vitu mbalimbali, fedha na vizawadi vidogo vidogo ambavyo pengine nahisi ndivyo vilivyopelekea binti huyo kuingia katika mazingira magumu kama hayo ya ujauzito. Waachane na swala hili kwa sababu serikali iko macho, serikali inapoteza nguvu nyingi sana kwenye upande wa elimu, na ni sehemu ya sera ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na sisi kama wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma, na serikali imeelekeza nguvu nyingi kuhakikisha kwamba mtoto anasoma, kwa sababu ukiangalia tozo mbalimbali na michango mbalimbali shuleni hakuna. Hivyo sisi kama serikali na ambao tumepewa dhamana ni kuhakikisha kwamba tunatilia mkazo kwamba kila mtoto ambaye ana umri wa kwenda shule, lakini pia wale wote ambao wamefaulu wanatakiwa waendelee na masomo. Hivyo tuko macho na tutahakikisha kila anayethubutu kuwalaghai watoto wa kike maeneo ya shuleni anachukuliwa hatua kali.
Mwenyekiti wa dawati la jinsia mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga akizungumza kwa njia ya simu amesema hana taarifa za tukio hilo na kwamba watuhumiwa wa makosa ya namna hiyo endapo wakibainika washirikishwe polisi mapema.
Huo ni mtuhumiwa tayari amekamatwa kwa maana ya Kama walimhoji yule mtuhumiwa akabanwabanwa na hiyo taasisi akaulizwa, nilisikia sasa nikasema, unajua tukifanya hivyo unakuwa tayari umeshaharibu ushahidi kwa sababu moja, kwamba eti wameenda wamemhoji wao wenyewe. Sasa walipomhoji pale akakiri yale maneno wameyaweka kwenye maandishi gani? Kwa sababu yale maandishi yao yanatakiwa yakae kwenye statement. Kwa hiyo wangefanya hivyo, wanakuja wanampa polisi, wanasema kwa polisi wamefikisha hiyo taarifa kwenye dawati la jinsia. Maelezo ya yule binti yakae kwenye karatasi ya polisi, ifunguliwe jalada. Maelezo ya yule mwanaume na yenyewe yaandikwe kama ameshayapata, wayabadilishe yakae kwenye maelezo, karatasi za maelezo, ifunguliwe jalada ili wale mashahidi sasa ambao ni hii taasisi pamoja na wazazi na watu wengine na mwalimu na nani na kule shuleni ukathibitishe kwamba kweli alikuwa ni wanafunzi.
Ikumbukwe kuwa ofisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda Agnes Bulaganya kupitia kikao cha wadau wa jinsia alibainisha kuwa kuanzia Julai 2020 hadi Machi 2021 katika vituo vya kutolea huduma za afya kumeripotiwa kutokea mimba za utotoni 341, wakiwamo wanafunzi 7 wa shule za msingi na 16 sekondari. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Mary Clemens.